Habari, kwa majina naitwa Neema na wa Nelka Spice. Kama ni mara yako kuingia kwenye channel yangu, please naomba subscribe, alafu ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata notification za video ambazo zinaendelea kuziposti. Sasa leo nataka niwaonyeshe liwa. Liwa ni kipodozi cha kupaka. Huwa watu wanachanganya na vitu vingi sana liwa wanapaka. Lakini hii mara nyingi mtu akitaka kwenda kuolewa, labda bibi harusi, kwa inatumika kwa ajili ya kufanya ngozi yake iwe smooth. Lakini hata kama sio bibi harusi, wewe mwenyewe unapenda urembo na unataka ngozi yako iwe vizuri, basi unashauriwa upake liwa either asubuhi na jioni. Kama uko busy sana, basi utapaka liwa kila usiku before hujalala. Utapaka liwa yako na kuiosha. Kwanza utaosha uso wako ung'ae. Ukishaosha uso wako vizuri, then utakoroga liwa yako, alafu utakachokifanya utaiapply kwenye ngozi yako, alafu kuiacha ikauke. Liwa ni nzuri sana, inaondoa mafuta kwenye mwili. Yaani kama ngozi yako ni mafuta, ukipaka liwa, ngozi utaiona inatoa. Yaani inatoka. Kwa sababu kitu ambacho kinaondoa mafuta mwilini tumesi kina nanilia pia, kinaweza kikakusababishia chunusi zisitoke. Kwa hiyo liwa nilikuwa nataka leo nionyeshe namna ya kuichanganya. Ni jinsi gani mimi nachanganya. Hapa nilishachanganya nikapaka kama vinavyoona, nimepaka mwilini, nimepaka usoni. Lakini sasa nataka leo niwaonyeshe liwa yangu mimi huwa nachanganya na kitu gani. Na hii liwa iko kwenye fomu ya poda hivi, ni kama poda nyeupe ama ya manjano fulani hivi. Kwa hiyo huwa tunaichanganya na kitu kinaitwa rose water. Asilimia kubwa huwa rose water ziko za aina nyingi. Kila sehemu huwa wanatengeneza rose water zake. Ila mimi natumia hii, kuna hii imeandikwa Mawaridi 9 ya Madina, lakini kubwa zaidi huwa natumia hii ambayo nayo inatoka nafikiri nje hii pia. Ni nzuri sana hii rose water, unaweza ukatumia kwa ajili ya vitu vingi, kwa ajili ya urembo. Sasa ninachokifanya, nachukua hili wa kiasi, hichi kibakuli changu ambacho huwa nakorogea, nachota hapa hivi kidogo, kiasi kama hicho tu, kwa sababu nataka tu kupaka uso labda kidogo na mikono. Then nachukua yale maji yangu ya rose water ambayo nazoea kuyatumia kila siku, alafu nachanganya. Na mimi na kiasi tu, kwa sababu sitaki kuweka liwa yangu ikawa maji sana. Nikiweka kama hivyo inatosha. Unaweza ukaendelea kumimina kutokana na uzito wa liwa yako. Ukaendelea kukoroga. Basi liwa inapokuwa hivi, hii ni kiasi cha kutosha kabisa wewe kupaka. Unaikoroga mpaka inakuwa iko very smooth. Ukiona kijiko kinakupa shida au kitu unachokorogea kinakupa shida, unakoroga na mkono, yani kama hivi. Alafu ukishakoroga, uzito huu nafikiri ni uzito mzuri ambao utakusababisha kama ni ikikauka inavuta vizuri mafuta kwenye ngozi. Ikishakuwa smooth namna hii, una apply sasa kwenye ngozi yako. Ukiapply hivi una massage kiasi, unaiacha. Ikikauka inavuta. Ikikauka inakuwa nyeupe kama hivi. Baada ya muda unaenda unaosha uso wako na maji ambayo sio ya baridi sana, yani vuguvugu tu kiasi. Alafu unapaka kile kitu ambacho wewe mwenyewe umezoea kupaka, kama ni lotion, kama unaona mpaka krimu, kama unajua wanawake siku hizi wanapenda sana kupaka makrimu haya. Kwa kama na wewe uko kwenye kundi la hilo, unaweka, ni wewe tu na maamuzi yako. Lakini leo nimetaka kuonyesha liwa, jamani, jaribuni. Liwa hii unaweza kuchanganya na haya maji, ama unaweza kuchanganya na maziwa ya mgando, unaweza kuchanganya na maziwa ya chai, unaweza kuchanganya na malimao, unaweza kuchanganya yani maji peke yake. Kama utakosa rose water, utakosa hivyo vitu vyote, unaweza ukaweka maji na matone ya limao ukapaka. Liwa inakaa vizuri vizuri sana kwenye ngozi yako. Na ukipaka ndani ya siku 6-7 utakuja kuniambia. Wewe niambie tu kwenye channel yangu kwamba liwa nimepaka imekuwa nzuri kiasi gani. Jamani, karibuni sana na nataka mjaribu alafu mniambie. Hebu jaribu alafu njoo comment kwenye channel yangu, njoo comment uniambie kwamba liwa umepaka, nilichokufundisha umepaka, umefanya, alafu kimekusaidiaje. Nitakuja kuwafundisha somo lingine ambalo ni la kutengeneza scrub ya kwako mwenyewe. Scrub ziko za aina nyingi sana, lakini unaweza kufanya scrub ya kwako mwenyewe ikawa ni natural scrub ambayo itakusaidia kwenye ngozi yako na ngozi yako itakuwa smooth bila kutumia makrimu. Yaani ngozi itakuwa ni nzuri mpaka wewe mwenyewe utajishangaa. Kwa hiyo nachokuomba, endelea kusubscribe kwenye channel yangu, then.
Tutaendelea kupata masomo mazuri na mazuri na mazuri. Baada ya muda, nafikiri unaona inaendelea kukauka. Ikikauka ikafika hivi, itakuwa time ya kuosha, nitaosha. Nikishaosha, utaona ngozi itakavyokuwa smooth. Sasa una apply, kama una mafuta unapaka, una apply, kama una kitu huko nimepaka hina guys. Kwa kama ni mtu ambaye una nanilia, unataka kuweka ngozi yako iwe nyororo na soft, unachotakiwa kukifanya ni hicho, then unasubiria matokeo. Ndani ya 7 days utakuja kuniambia umebadilika kiasi gani. Alafu hata kama ni sabuni unataka kutumia, pia nitakuja kukurecommend. Kuna sabuni ambazo nzuri za asili zinatengenezwa na